Enda kwa wimbo ikitoka saa hii, umpe tu 20 minutes, hiyo wimbo ameijua. Na kitu yenye anatusangazaga naye anaimba Kikuyu na hajui kuongea Kikuyu. Unaona? Kwa hivyo na mimi nikaomba Mungu anipe neema ya kuweza kusupport ile kipawa. Kwa sababu saa ile niliona kuna kipawa ndani yake na mimi nikajitolea kuisupport. Yeah.
Wakati mwingi tunaonanga wazazi, mtoto labda akisema ako na talent fulani, labda usanii. Wasanii wanajulikana, watu wanatembea sana, wanafanya mambo mengine tofauti na kuwa Mkristo. Wewe ulichukuliaje wakati Shiku ulinotice anaimba?
Shiku nilinotice akiimba wakati tukienda naye pahali ama nikishika simu yangu, tuseme ameshinda na simu kwa nyumba, napata amejirekodi wimbo. Hata mara ya kwanza kitu yenye nilijua Shiku anajua kuimba, alijua kuimba na nyimbo za Bahati. Alikuwa anaimba na nyimbo za Bahati, hata Bahati mwenyewe akampigia simu. Akasema hata akuja kumvisit. Hata ukienda kwa ile Instagram ya Bahati, utapata nyimbo nyingi sana za Blessy. Wimbo ilikuwa inatoka ya Bahati anaijua. Sasa ile tuliona ni lazima tutofautishe, akawa tukiwa kwa church anaitisha challenge ya nyimbo za gospel za Kikuyu na ile wimbo ilifanya ajulikana sana ni Ndehera Thayo ya Magishi. Sasa tukaona challenge za nyimbo za watu hakuna pahali za mpeleka. Nikasema nitamsupport na akaweza kutoa wimbo yake. Yeah.
Okay, Shiku, nimekuona sana ukienda kwa hizi shows za Ruiru Stadium, tulikuona ile show ya Magishi, ulikuwa ukaperform, alafu watu wanakushangilia. Ukiona watu wakikushangilia ukiperform, huwa unajisikiaje?
Najisikia poa.
Na ni kitu gani yenye ishai kufanyikia wakati una perform ikakufanya ikakuumiza sana kwa roho?
Strike. Strike.
Strike ya YouTube, mtu alikustrike.
Yes. Yes.
Kuna strike alipigwa, niliona hiyo kitu Facebook mkiongelelea.
Yes.
Ili happen aje?
Tulikaa tu tukaona email kwa YouTube, kuna mtu amempiga strike na tukaona jina yake. Na sasa ile tuliona hiyo jina yake, tulikuja Facebook na tukaleta complaint na yule mtu akaweza communicate na one of mwenye ana manage YouTube yake na akasemekana akasema atatoa ile strike kwa sababu hatukumtaja, but hata tuliweza kucommunicate naye, hata sasa tuna communicate naye na nikaweza kuelezewa si yeye mwenyewe alipiga strike, ni ile unakuwa pengine umeset wimbo. Sasa tukaona ile challenge, Blessy alikuwa amefanya challenge nyingi sana, na turudi kwa YouTube tukatoa zote, hata ile Ndehera Thayo yote tulitoa, kwa sababu sasa kama utafanya challenge ya mtu, sababu mtoto wetu ulikuwa unapata hata mtu akitoa wimbo, mtoto akitoa wimbo useme umeitoa leo na ameijua, tukimrekodi tukimtumia, hata anafurahia sana, anapost kwa Facebook, hata natafuta huyu mtoto. Sisi wenyewe tunampigia simu tunamwambia sisi mwenye mtoto, anasema haya ni nyinyi tutakuja kuwatembelea. Mapo na hapo simu inafanya nini? Kwa hivyo unapata watu wana benefit through mtoto. Sababu ile challenge akiweka pale Facebook, watu wataona hii kasichana kanaiba mzuri na anapost link yake hapo, unaona? Sasa unaona akipost link yake hapo, mtu akiona challenge ya mtoto amefanya challenge na alafu na yeye uguze link, so utaenda direct kwa wimbo. Sasa unaona watu wana benefit through mtoto. But hata wakibenefit, hatuna shida ku benefit through mtoto, but sasa unapata mtu anapiga mtoto strike. Sababu sasa huyu mtoto sasa hii ako na anaelekea 50,000 subscriber. Si jambo ya kawaida kung'ang'ana kupata hiyo subscriber, na upate mtu amekupiga strike na zimepotea. Yeah.
Na ngoma ilipigwa strike ilikuwa na views ngapi? The challenge.
Ilikuwa na more than 200,000 na kwenda juu.
Ni mtu mkubwa kwa industry au
Yeah, ni mtu mkubwa. Si mtu ati anakuja juzi.
ni mtu amekuwa kwa industry for long?
Amekomaa kwa industry ya music. Yeah.
Shiku, hiyo kitu ya strike ilikuguza kwa roho kiasi gani na umejifunza nini kutokana na hiyo?
Ni babangu aliniambia nikuwe patient mpaka ningoje itolewe.
Wow. Na kuna watu walikuwa wanasema mbona msifanye collab na Shiru wa GP?
Tulikuwa tunapanga, bado tutafanya. Tunapanga.
Ni msanii mgani wa Kikuyu mwenye unapenda sana wa gospel?
Shiru wa GP.
Mbona Shiru wa GP?
Because anitreatingi kama mtoto wake.
Wow. Na ni nini sana unapenda sana kwake?
Wimbo. Nyimbo za gospel.
Mcha Mungu.
Na ni mcha Mungu. Wow. Na kuna ngoma nimeona mnafanya na The Young Pastor. Mnajuana aje na yeye?
Kuna siku ingine tulikuwa live, sasa tukatafutana, tukapatana. Sasa nikipigwa strike, siku moja niliambia nikuwe patient mpaka ningoje itolewe kama babangu. Yes.
Na sasa hiyo ngoma yako na Pastor mnaipangia nini sasa?
Collab. Tunaipanga ikuwe smart, si ndio?
Na ikuwe kama brothers and sisters.
Watu wengi sana wafikiria kwanza hapa vile nimeona vile mmefika, watu wameona ni kama Shiku Blessing ni dadake pastor.
Victor tumejuana tu juzi through life ama hiyo wakati tulikuwa tunaongelea strike na wakati tulikuwa umeleta shida sana, na unapata mtoto akienda Facebook unapata watu wanatuma bad comment.
Yes.
Sasa ni kwa sasa pale tukawa tumecommunicate na mama yake na hapo tukajuana na tukawa sasa family friend. Sisi hatujui Victor, tumejuana tu ile asili ya uimbaji na kuhubiri, na akawa amependa mtoto wangu sana na sisi tumempenda. Hata yeye mwenyewe ndio alipigia Shiku Blessing waenda wakaiba wimbo. Wimbo ni ya Victor.
Okay.
Basi Shiku Blessing akaenda kudance naye, but sasa wana plan kufanya collab na yeye. It's a man of God, na akatuambia tuendelee tu na ile mwito mtoto Blessing amefanya. Ndio maana yake hata umetuona tukiwa pamoja, it's a good family friend.
Yeah, and of course tutakuwa naye hapa eh.
Yeah, so I would like to ask you, my dear, so how do you balance music and school? And how do kids in school treat you as a celebrity?
Nikiwa vile tu nimekuambia, mi masaa ya somo ni masomo, masaa ya shule naamka mapema naenda shule, masaa ya kucheza ni ya kucheza, masaa ya kuwatch TV.
Yeye alikuwa amejibu.
Mpaka babangu ananiambianga, mpaka ananikolingi ananiambianga, hii ni masaa ya shule, hii ni masaa ya homework.
Eh.
Yes.
Wewe huomba mara ngapi kwa siku?
Mingi mpaka nikilala.
Oh.
Okay, I'm Tracy Scooby. Question yangu ni, where do you get your courage from? Because kupata watoto mdogo kama huyu akiimba, it's not easy. We find like adults pia it's so ni ngumu kupata an adult kupata that confidence kukaa kutoa kuimba mbele ya watu, but you're like mtoto ako na so much courage and everything. How does that make you as a parent? And ni umechangia kivipi kubuild courage yake na self confidence in her?
Acha tuseme hiyo ni neema ya Mungu, na tunasema sifa na shukrani zimrudie Mungu, sababu ni kipawa iko ndani yake, na kitu yote sasa tuliona kipawa iko ndani yake, tukaweka Mungu mbele. Kila kitu ukiweka Mungu mbele na ujulishe Mungu, kitu yote inaendaga swali. Hakuna pahali inaendaga kombo. Kitu yenye tunafanyaga sisi ni kufanya mistake. Unafanya kitu na hujajulisha Mungu. Kwa hivyo sasa tuliona mtoto akona kipawa na ni Mungu ameweka ndani yake, tuliambia Mungu afanye venye anataka na yeye. Sababu tunasema blessing akosekane, Mungu apatikane. Kwa sababu hatujipigi kifua kwa sababu tuko na mtoto celeb. Tunasema sifa na shukrani zimrudie Mungu. Yeah.
Okay, now my next question is, you as a parent, what is your biggest fear for her as she grows? Najua sahi like anafanya gospel and nini kegosho. What's your biggest fear for her akigrow?
Ile kitu taogopa ni akigrow atoke kwa ile uwepo wa Bwana ama ile kuimba gospel. But unajua saa ile mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Tukimlea na msingi mzuri ndivyo atakuwa na ile msingi mpoa, hatatoka njia za ungu. Hata ukiangalia mtoto venye tunamvalisha na njia ya Ukristo na tunamlea na njia ya Kristo. Tunaambia Mungu akae katikati yake, na nikiwa babake mimi nimembariki. Pahali yote atakuwa mpaka akiwa mkubwa, hakuna wakati atatoka njia za Mungu. Na sisi tunaomba Mungu atupee neema ya kuweza kumlea tukiwa ndani ya nyumba ya Mungu.
Okay, so mle ya mwisho sasa, like ushaikuwa bullied shule ama in public, vile wewe ni kadogo unaimba, mtu anakuja anakwambia, "Ah, wewe hatujui kuimba"?
Okay.
Mtu ashai kubully in public ama shule, na ulideal aje nayo?
Na just najipea patient and then nakuja naambia babangu and then akaniambia nijipee patient nikuwe strong.
Hiyo swali umeuliza ni mzuri. Kitu yenye tunapataka challenge. Nendeza tu omba tu waibaji ama maseleb. Pengine waibaji wenye tuko nao wajitabua kipawa ya mtoto. Unaenda ukienda kwa event, utang'eng'ana sana kuomba DJ akupigie wimbo ama MC apigie mtoto wimbo. Unapata mtu ni celeb na amejulikana.